Mbona swali lako
Umekuwa na ukaribu sana na mamake Hamisa, Mama Mobetto, na tumeona mlikuwa mkikomentiana na nini na
Mimi nakomentiana na kila mtu kwanza. Hiyo swali gani hilo? Mbona swali lako limekaa mitego? Kukomentiana ni kawaida.
Hizi rumors zinavyosemekana mitandaoni kwamba nyinyi mlikuwa karibu eh?
Kwanza ngoja mila sabasi kaka, rumors ndo nini? Mila sabasi rumors ndo nini?
Minong'ono, minong'ono.
Minong'ono Rumors, yeah.
Minong'ono ndo rumors. Ah, nipe rumors eh.
Maana kwamba bwana Dulla bwana sasa hivi na yeye ndio anaipoishi pale, nikasema Dulla sio vitu vyake.
Naishi vipi kaka? Mimi naishi Tegeta Wazo. Ajabu.
Nikasema Dulla navyomheshimu kweli, tumevuka mipaka kiasi hicho,
Loja hamna. Nilisikia bwana, nimevuka mipaka kwani sio Mtanzania yule, wapi nimevuka mipaka?
Na wewe umesikia kama alivyosikia?
mzima sawa na mamako yule.
Niliwahi kusikia, sijui nani aliposti, lakini sijui imetokea wapi hiyo skendo. Ni kitu cha uongo kwanza, kiwezekani. Mimi yule mtu namheshimu sana, siwezi kufanya hivyo. Sijafika huko. Du. Mmenikosea kwa kweli. Kwa mara ya kwanza Rajabu mmenivunjia heshima.
No, zinasemwa, tunaona pia mnakomentiana na makopakopa,
Komentiana kawaida, makopa kopa kawaida. Makopa kopa si upendo bwana, mimi nampenda kila mtu.
lakini unampenda zaidi.
Hata sishangae kumwekea makopa Juma Lokole, nashangaa kumwekea makopa Mama Hamisa. Eti jamani.
Unamwekeleaga na Juma Lokole makopa?
Juma Lokole unamwekea makopa mengi tu. Ile makopa moto moto makufuli eh?
Mwanao sana. Mwanao sana.
Nani Juma? Juma si mwehu, mimi wanangu ndo aina ile nishakubali. Mimi watu wenye akili timamu wachache sana ambao rafiki zangu.
Okay.
Kina Juma, Sani Bakola, Saidi Saidi, Ali Kamwe ndo wanangu.
Na wote unaona wewe huyu.
Eh?
Wewe.
Sio nawaona ni wehu, kwenye picha ndo wana akili. Wakitoa neno moja unajua hapa hamna kitu.
Dulla, kwa kumalizia, ulifanya video na Agrey ile Peter.
Bana, huyu ni Dulla Makabila akizungumza ni namna gani ambavyo yuko karibu na mama yake Hamisa Mobetto. Kama unavyofahamu kwamba Dulla amekuwa ni mtu wa karibu sana na mama yake Hamisa Mobetto, wamekuwa wakikomentiana, wakizungumza vitu mbalimbali na watu wengine wakadai kwamba Dulla anapiga mzigo kwa mama Hamisa. Kwa hiyo ndo alikuwa na clear the air kupitia interview ambayo hiyo hapo ambayo amekuwa akiifanya, lakini changamoto inakuwa ni kwamba tabia zako zinawafanya watu watengeneze picha nyingine, picha tofauti ambayo pengine inaweza ikakuletea shida, kwa sababu labda angekuwa mtu kama labda Gerson Msigwa yuko karibu na mama Hamisa Mobetto, watu wasinge nini chochote, lakini Dulla ni mshenzi jamani. Ndio maana watu wanamchukulia kwenye engo hiyo. Lakini pia Dulla.
Yako le. Hey, eti kaniomba eti nikamfanyia message na unajua, hey, kumbe muuni kiasi hiki. Sio unaelewa vizuri. Mimi Ali Kamwe nilikuwa najua ni muhuni. Ila siku nilijua ni muhuni kiasi gani nilikuwa Mwanza. Story story story, akaniambia uko Mwanza, nikamwambia niko Mwanza. Ah, hapo hatari hapo. Kuna mtoto unaambia kama chatu, nikamwambia kama chatu. Yaani kama chatu maana kichwa kidogo huko chini hatari. Ah, nikamwambia tunafanyaje? Akaniambia ila fanya kitu kimoja. Uko Mwanza sehemu gani? Nikamwambia niko Nyegezi. Akaambia post picha, eka location ya Nyegezi. Nikaweka location ya Nyegezi. Akaambia paguse hapo kwenye location. Yaani kwa mfano ngoja nikuoneshe.
Ndo mbinu zake hizo.
Ah, Ali kiboko, unamjua Ali. Kwa mfano, si picha hii hapa. Picha hii hapa labda. Hii picha hii ukienda kwenye add location, tunaandika mfano wapi labda?
Location pale juu.
Hapo wapi Mikocheni, si ndio?
Mikocheni, Mikocheni.
Hadi nikuonesha Ali Kamwe elimu alionipa. Ujue kama yule baba kiboko. Mikocheni, Mikocheni hapa, si ndio? Add location. Akaniambia andika Nyegezi. Andika Nyegezi kama hivi kuja Mikocheni. Mimi njoo sogea, sogea uone. Sogea uone elimu ya Ali Kamwe anatufundishaga vijana wake.
Njoo kwenye simu.
Anakwambia mfano labda hapa simeandika Mikocheni, unagusa hapa pap, view location pap.
Mikocheni unaigusa.
Ukiview location sawa. Ina maana hapa sawa. Ina maana hapa zinakuja posti za watu waliweka location ya hapa Mikocheni.
Za watu ambao wako location hiyo. Mikocheni.
Tena ile kaniambia kuna sehemu mbili, kuna pembeni kumeandikwa recent sijui. Hao ndo walioposti dakika 5-6 zilizopita.
Ambao sasa hivi.
Ali Kamwe alinifanya kila mkoa nisilale mwenyewe. Kwa hiyo Ali kwenye mitandao akionyesha yeye ni mtu fulani, sio mtu wa wanawake. Mimi naumia sababu naona mbona kama kiongozi anatukataa.
Sasa kwani kila mtu si ana mambo yake ya gizani?
Ya gizani vipi?
Kwani wewe unajua mambo ya Roja anayoyafanya?
Basi haya gizani atusafishe yote.
Ameweka wazi namna ambavyo ukaribu wake na Ally Kamwe upo na akamuelezea kwamba ni rafiki ambaye amekuwa akizungumza naye vitu ambavyo vinahusu tu wanawake, yani always wamekuwa akipigiana simu ama wakichati wanazungumza.